Waliosimama na wabunge wanaozungumza. Amesimama Mheshimiwa Dr. Thea Ntara. Kwanza kasema anatumia kanuni ya 75 ambayo inahusu utaratibu, lakini yeye amesema anaomba mwongozo. Lakini alipomaliza maelezo yake tena akasema anaomba mwongozo, lakini kanuni hii aliyosimama nayo inahusu utaratibu, kwa maana ya kwamba kuna kanuni ambayo itakuwa imevunjwa. Sasa kwa maelezo aliyoyatoa hapa yanaashiria kwamba kanuni zilivunjwa, lakini kanuni zilivunjwa si hapa ndani, kwa maelezo aliyotoa kwamba mbunge alitoka hapa ndani baada ya mchango wa Mheshimiwa Condester Sichalwe. Alipotoka hapa akaenda kuzungumza maneno yaliyoashiria kwamba jambo ambalo limefanyika hapa ndani limefanyika kinyume na utaratibu. Sasa ametoa maelezo kwa kirefu, na kwa sababu sote tumemsikia sitayarejea hayo maneno. Lakini kwa sababu ni jambo ambalo yeye amesimama kwamba kuhusu utaratibu na pia ameeleza kuhusu uhuru wa majadiliano humu ndani na namna mbunge huyu aliposimama na alipochangia katika hotuba iliyokuwepo mezani ama hoja iliyokuwepo mezani. Sasa maneno mahususi ambayo ameyatumia Mheshimiwa Tabasamu nje ya hapa kuashiria kwamba mbunge huyu aliyechangia jana pengine amekosea hapa na pale, kwa kadri ya maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa Thea Ntara, hayo maneno sio mazuri. Hayo maneno sio mazuri, yanamfanya mbunge awe hana uhakika anaweza kuzungumzia nini kuhusu watu wake. Waheshimiwa wabunge, katiba inavyolinda uhuru wa mawazo humu ndani ni kwamba inaangalia ukubwa wa nchi yetu na tofauti za jimbo moja na lingine na shughuli za wananchi wanazozifanya katika maeneo husika. Na mimi nilishapata kusema na nirejee tena, ni kazi yangu kuwalinda wabunge humu ndani na nje pia. Kwa hivyo asitokee mbunge wa kumdhalilisha mbunge mwingine humu ndani wala nje. Humu ndani hakuna mbunge wa ajabu. Wabunge wote wana kiapo kimoja na wote wana heshima sawa sawa. Waheshimiwa wabunge, sisi wenyewe tunaitana waheshimiwa, na hata mimi kiongozi wenu mliyenipa fursa ya kuwa mbele yenu nawaita ninyi waheshimiwa, mmeheshimiwa na wananchi wa nchi hii. Hakuna mbunge wa ajabu humu bungeni. Wabunge wote mna hadhi sawa, mtaheshimiwa sawa sawa. Na michango yenu pia itaheshimiwa na kupewa uzito ule ule unaostahili humu ndani. Na kwa sababu amezungumza hoja moja kwamba amedhalilishwa kwa sababu pengine ni binti au mwanamke, michango ya namna hiyo imeshawahi kutokea huko nyuma. Mheshimiwa Msukuma ameshachangia mara kadhaa kuhusu bangi humu ndani. Hakuna mbunge aliwahi kumuita yeye ni mbunge wa ajabu. Mheshimiwa Kishimba ameshawahi kuchangia kuhusu gongo humu ndani na hakuna mbunge amewahi kumuita mbunge wa ajabu. Kwa hivyo mchango wa Mheshimiwa Condester Sichalwe ulivyochangiwa humu bungeni na hoja iliyokuwepo mezani ilikuwa ni hoja ya uwekezaji viwanda na biashara. Na waheshimiwa wabunge, unapotaja biashara humu ndani, waheshimiwa wabunge, tunalipwa mishahara ambazo baadhi ya kodi zake zinatokana na mauzo hayo. Kwa hiyo viwanda vyetu vya pombe tunaviheshimu na huwa tunaenda kule kukagua sisi kama bunge. Kwa hiyo hakuna biashara ambayo itasemwa humu ndani kwa namna ambayo mbunge ataonekana ni wa ajabu. Hakuna mbunge wa ajabu wala hakuna mawazo ya ajabu. Sasa nimalize kwa kusema hivi. Kwanza, waheshimiwa wabunge, siku zote kanuni hizi zinataka tutunziane heshima humu ndani na nje pia. Kwa hivyo wabunge wote tuheshimiane. Kama hukubaliani na mbunge fulani Wazo lake sema ukiwa humu ndani. Ndio maana kanuni zinakuruhusu kutoa taarifa au kusimama kuhusu utaratibu kama unahisi kuna kanuni inavunjwa au kuna sheria inavunjwa. Usitoke humu ndani kwenda kutweza mchango wa mbunge mwingine, hairuhusiwi. Sasa kikanuni nilikuwa na namna mbili. Moja ni kumpeleka mbunge husika kwa sababu jambo alilolisemea limetokea humu ndani kwenye kamati yetu ya maadili. Lakini pia ninayo nafasi ya kutoa onyo. Sasa nitoe onyo, waheshimiwa wabunge, tuheshimiane. Kwa hiyo Mheshimiwa Condester Sichalwe, kwa sababu jambo hili lililotokea limeleta mtikisiko wa mawazo, mimi kwa niaba ya huyo mbunge ambaye alifikiri wewe ni wa ajabu ni kuombe radhi kwamba wewe sio mbunge wa ajabu, ni mbunge wa kawaida kabisa na una heshima zote kama ambavyo wananchi wako wamekuheshimu, wamekuleta humu ndani. Hizo biashara ulizozisema ndizo zinazofanywa na wanawake huko ulikotoka. Kwa hiyo ni halali yako kuwatetea humu ndani. Kwa hiyo uwe na amani kabisa, michango yako mingine huko baadaye usijisikie vibaya. Kiti kinakulinda, uko salama kabisa, na wewe ni mheshimiwa mbunge kama wabunge wengine.